Hivyo ndo unanifanyianga eh?
Si ndio? Sasa kama mimi ndo napendwa, eh?
Hivyo hebu toa hii panty. Ndio, toa hii panty. Toa panty.
Achana na
Toa maji inamaanisha nini wewe?
Ngoja.
Nitaua mtu.
Ngoja.
Nitaua.
Ngoja.
Shika mkebe yako.
Yaani hadi unabaiwa smartphone mimi nikitumia tu ni wewe.
Ah, ah, tulia.
Si pole.
Rafiki yangu na unanifanyia hivyo. Wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo.
Ah, tulia, tulia.
Surely wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo.
Tulia.
Niache.
Mapema.
Ni ako na shida?
So nini kiasi, ako na shida kiasi.
Lucy.
Sitakata
Lucy. Pana maji.
Si bado nikuweka wewe, nikuwe nayo kaswende. Yaani hizo vitu zote nilikufanyia walai.
Sikujua niko nayo.
Sahii nahangaika huku nje.
Sikujua niko nayo. Nikata lakini aka insist. Like, so mimi sikumnyang'anya bwanake.
Unasahau venye zile vitu zote nimekufanyia.
Ni bwanake ndo alinitaka. Siwezi sahau.
Na unaniambia pia nikuforgive. Unadhania ni it's that easy?
Ama mimi sijamnyang'anya.
bwana.
Mimi sikunyang'anya bwanako by the way. Ni bwanako ndo alinipenda.
So
Sasa tuseme aje hiyo ni? Tuseme hiyo ni nini sasa?
Eh?
So nielezea tuseme hiyo ni nini?
Sasa nataka nikwambie juu mimi sikuenda sana nikwambia oh Stano sijui nipenda ama nini. Mimi sikuenda nikamwambia hivyo.
Ona, ona, what?
we are back again. Na thank you so much guys. Sitasahau kwa shukuru kwa support yenu. Mnanipea support ingine ya maana. Keep subscribing, road to 50K subscribers. This is a new year, new things. Tunaletea bangers mbili mbili per day and at least tuweze kufikisha hiyo target yetu mapema. So nilikuwa hapa na Fani na niliwaambia kwamba Lucy alikuwa njiani na ndio huyu sasa amekam. Na sasa tuko hapa hivi tunataka kujua maneno juu Fani chenye anaomba sana ni forgiveness kwa Lucy. Sasa nataka niwape nafasi waweze kuongea, lakini kabla hiyo nataka kujua mbili tatu kuhusu Lucy vile alitoka hapa. Lucy, mambo?
Poa sana.
Uko fresh?
Kabisa.
Sasa nimekutafuta sana kwa simu, lakini umekuwa ukiniambia ngoje kwanza upoe. Ndio ulikuwa heartbroken, lakini I think saizi kidogo una feel nafuu kidogo, ama bado inakuhurt?
Niko better. Sika last time.
Uko better, si kama last time. Now vile ulitoka hapa hiyo siku, ulienda wapi? Ulienda kwa bwanako kwa nyumba ama ulienda wapi?
Nilienda kwa bwana. But sikumpata. Alikuja like after an hour. Ndo nikamuuliza. Na nikashangaa juu after nilimuuliza, alinikasirikia akaniuliza, akaniambia si uliona venye mambo iko. So I was like, nini mbaya?
Si alikwambia tu unaona vile mambo iko, yani kumaanisha yani anakuambia tu tumia akili yako yani. So yeye alijua chenye alikuwa anafanya. Then after that ulichukua action gani wewe?
Mi nilikaa tu nione tu ama kiasi tu atachange ndo anielezee vizuri.
Hiyo siku ulilala kwa hiyo nyumba?
Nililala huko.
Then what happened? Juu ilikuwa weekend hiyo siku nakumbuka. So what happened? Rafiki yako alikuja ama ulitafuta rafiki yako tena mkaongea na yeye ama vipi?
Sikumtafuta juu hadi the following day. Huyu bwana huyu tu alikuja akaniambia nitoke niende zangu. Kushangaa naona amekuja na best friend yangu na ananiambia nitoke.
Best friend wako mgani?
Yeah. Sitaki kumpa juu mimi nitampiga, ndo huyo.
Huyu? Alikuja na yeye akakwambia utoke.
Nitoke, yeye ndo anataka ati sasa ndo bibi yake sasa.
Ni kitu gani ushaimfanyia mbaya? Labda ushaimkosea bwanako? Juu bwana hawezi tu ropokwa tu hivyo afukuze bibi yake alete rafiki ya bibi yake kama sasa yeye ndo anakaa kama mke wake tena.
Sijamfanyia anything.
Hujawahi cheat?
Sijai hata.
Hamkuwa mnagombana, hamjai gombana kwa nyumba?
Hadi alikuwa ananionyesha mapenzi, hadi nilishangaa mbona alifanyia hivyo na best friend yangu. Juu venye nilikuwa naona, nilikuwa naona tutakaa sana na yeye, tutago too far. But mambo ilija tu kubadilika tu.
Na sasa juu mimi nilipewa habari hapa na huyu rafiki yako kwamba Haukuwa una respect bwanako, ulikuwa unamgombanisha saa zingine. Ni kweli? Juu yeye vile ametuambia ati kuna sometimes hapo nyuma ulikuwa humuelewani na bwanako, yani humrespect, unamuongelesha vibaya, ama yeye ni vile yeye ameamua tu kusema vitu zake tu.
Yeye anasema tu vitu zake ndo anajitetea. Unaona, ndo wabaki kwa hiyo nyumba. Juu mi sijai mfanyia anything bwanangu.
Funny, sasa umesikia wewe umekuwa ukitudanganya. Danganya kwamba walikuwa wanagombana, hakuwa na respect bwanake. Is it true?
Alikuwa anafanya hivyo. So yeye ako na ile machungu ya hataki aachwe. Mimi ndio niingie pale, unaona?
Ati nasema
Ako na hiyo machungu, unaona? Lakini alikuwa kichwa ngumu sana kwa bwanake.
Usimpige, usimpige. Alikuwa kichwa ngumu kwa bwanake.
Sana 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 sana. Alikuwa juu ya bwanake. Na obvious maboy ama maboy na wapendangi.
ulijulia wapi?
Nilikuwa sometimes nilikuwa nasikia ama niambie. Sasa mimi sio makosa.
Huyu nitapiga huyu.
Si mimi. Yeye ndio alikuwa ananiambia. Sasa kama ulikuwa una umpatie heshima unambeba ndogo, sasa angefanya nini?
Lakini wewe ni rafiki yangu, nini sikuwahi kuambia? Nini
Najua lakini si pia je alikuwa ananiambia the same.
sikuwahi
Eh?
Cool down, cool down manze.
kufanyia wewe?
Usimpige.
Achana story na mawe.
Huyu umekuwa ukimfanyia kila kitu.
Hadi tu ningechukua tu pesa kwa kazi nimpeleke yeye out. I wish.
Huyu rafiki yako huyu.
Huyu achukua tu advance nimpeleke tu out. Huyu sasa hata unaniambia sitaua huyu.
Usimpige saizi, tunataka tu tujue ni nini inaendelea. Yaani rafiki yake, yaani hey, kwani nyinyi mnataka marafiki wanakaa aje? Mtu anakupeleka out wewe msichana wewe.
Sijakataa. Alikuwa ananipeleka.
Badala apeleke bwanake wewe ndo unapelekwa out.
Si maybe sasa mbona asipeleke bwana? Si maybe hapo kulikuwa na kitu, unaona? Huyu demu ni kichwa ngumu. Ni rafiki yangu lakini yeye naye alikuwa kichwa ngumu kwa bwana yake. Eh.
Yaani mimi wewe ni best friend, unachukua kazi, unachukua tu pesa kazi nikupeleke out na unaniambia hivyo.
Hapo nayo kweli ulikuwa unanipeleka lakini sasa surely. Sasa ningefanya. So unge respect bwana yako, sasa mngekuwa tu bado mko pamoja.
Alikwambia siku respect.
Sasa kama sasa alikuwa ananiambia hivyo, sasa mimi ningefanya nini?
Wewe ukamwamini na hiyo kichwa yako kubwa ukaamini.
Wewe unaniambia story different, pia ananiambia tofauti. So nani alikuwa anasema hapo ukweli?
Hebu shake hiyo kichwa yako vizuri.
Sasa maybe yeye alikuwa anasema ukweli.
Ukaamini. Wewe nitaua ala.
Sasa, okay. Wewe unapenda bwanako.
Sana.
Unampenda sana. Sasa ni kitu gani ungeweza kufanya nini ndio uweze kurudi pale? Manake kama unaenda hapo na ulishafukuzwa. So okay, since ufukuzwe umesharudi tena hapo.
Alikuja akanitolea vitu nje zote, kila kitu yangu, akaenda kwa huyu akachukua nguo zake akaleta sasa mahali kwa tunaishi. Sasa ni yeye bibi yake. Sasa mimi for now niko kwa sister yangu. Nahangaikia huko.
Hauja feel, yani hujamcall hata huyo bwanako umuulize mbona anafanya vitu kama hizo?
Na mimi humpigia, nikimpigia akisikia ni mimi anakata ama anapatia huyu.
Yetu hujamcheat. Oh, anapea huyu simu. Then huyu anasema nini sasa?
Matusi tu mob. Anaanza kunitusi tu, tena nikikumbuka yenye yote nimefanyia huyu msichana, tena ananifanyia hivyo. Acha tu.
Funny. Sasa kwa hivyo kuna vitu mob sana yenye unaficha. Kuna vitu mob unaficha kwa rafiki yako. Kumaanisha rafiki yako alikuwa anakupenda, lakini wewe ulikuwa unasema kimoyomoyo, ulikuwa unasema tu wacha huyu afanye vitu na anafanya. Mimi nami nishapenda bwanake. So wewe nia yako labda pale mnaishi kwa building moja, akienda job nia yako labda ilikuwa yeye ndiye anakutrust, anakuambia nenda kunifanyia vitu hivi na hivi na hivi kwa ile nyumba. But wewe nia yako haikuwa ile. Maybe ulikuwa ushapenda bwanake. Juu last time ulikuwa unasema bwanake still alikuwa anakununulia vitu, anakusaidia na nini na nini. Ndio ulituambia hapa vizuri, si ndio? Ulituambia bwanake alikuwa anakununulia vitu mob sana. Ukimuitisha kitu fulani anakununulia. So was that a way yenye ulimpendea bwanake ama ni nini?
Kuna vitu peke yake inawezi fanya upende mtu.
So wewe ulimpendea vitu kaa gani?
Hebu naelezee.
Ulimpendea vitu mob.
Sema kwamba huyu boy alikuwa ni mtu mcaring.
Mcaring. But anafaa kuwa caring kwa bibi yake.
Eh.
Na wewe kama rafiki yake bibi yake, Alikuwa anakukea juu wewe ni rafiki ya bibi yake na unasaidia bibi yake kazi za nyumba. Si ati alikuwa anakupenda.
Sijakataa. Lakini venye tuliendelea hivyo ndivyo akaanza kunipenda. Sasa mimi si wa makosa hapo. Juu mimi sikumpenda at first. Ni yeye mwenye alinipenda wa kwanza. Na mimi sikuforce hapo kitu.
So wewe ulijipea, ulitoa tu roho yako tu ukampea tu ukasema tu acha sasa huyu tu ni akuwe tu wangu. Au kucare about huyu, au kuona huyu atasaidia huyu ataumia.
Nilijua ataumia lakini sasa mimi ningefanya. Stanos alikuwa ashaamua. Sasa mimi ningefanya nini hapo?
Si uachie rafiki yako basi sasa bwanake. Walishafunga ndoa, we bado.
Najua lakini tuko kwa process. So pia mimi nitafunga tu kama yeye venye pia alikuwa wamefunga the same, bado mimi nitafanywa hivyo.
Wow.
Unasikia maneno?
That's good. That's good of you, baby girl.
Wao pia wanataka kufunga ndoa.
Nakupa just 2 months. Just 2 months.
Utashangaa tukienda mpaka
Kama yeye alikuchukua na best friend na kazi mali anafanya. Unajua kuna wasichana ngapi huko sahii? Unajua kuna nani? Si unajua kuna nani? Kama mwenyewe uko too close na mimi na mali anafanya kazi, jua huko kuna wasichana.
I'm sure hizi nicheza venye nilicheza. Unajua tabia bado zina matter hapa. So mimi I'm sure mimi hizi nicheza. Ako loyal.
Endelea kusema kwa lawyer. Pia mimi I thought so. Wewe ndo alichukua instead. Sasa tunashaachana, hiyo ndio ilikuwa furaha yako, si ndio?
Mimi si furaha yangu na mimi sikubambika mkiachana. Mimi sikumwambia akuje kwetu achukue vitu zangu alete kwako. Mimi nilikataa lakini akainsist. So mimi sio makosa.
Kwani una utu? Hizo vitu most zenye nimekufanyia tena.
Niko na
He he he. Wasichana mko na roho.
Okay. How about I heard something. Kuna something yenye huyu alisema ile siku about Kaswende. Mlishatibu. Alisema aliwaenda ile Kaswende yenye aliambukiza sijui nani. Ni yeye alisababisha. Mlishatibu.
Bado niko na medication.
Bado kwa medication. Sasa kumaanisha bwanako yeye ndiye sasa alipea bwanako, bwanako akusambazia. Ama inaendaga aje?
Ni hivyo.
Kumaanisha uko na mtu mwingine nje, si ati si bwanake huyo peke yake ama si ule peke yake. Si ndio?
hiyo nilikuwa kwa yule mwingine.
Yuko kwa ule mwingine. Ukaamua kuleta huku. Kumaanisha
Sasa mimi sikujua mimi niko juu sisi kwa sana si nini uchukua time kwanza ndio itoke nje ama ndio ifanyeni. So mimi sikujua niko nayo. So venye tulidoza na bwana ndio nikajua kumbe niko na kaswende.
Kumaanisha ulishaanza kulala na bwanake kitambo hata before hii mambo ianze kuhappen. Ulishaanza kulala na bwanake. Yenye hata vile huyu alipata hiyo ugonjwa, wewe ulikuwa unajua tu chenye inaendelea.
Na sasa singemwambia juu tulikuwa tumelala sijui once.
Ungeweza kumwambia huyu.
Reason being.
Sababu tu nataka nikueleze. Hiyo ni mimi na yeye ndio najua nini ilikuwa reason hapo ndo tukaenda hapo.
Ama ulikuwa tu unataka tu tufanane, mimi na tuka.
Sasa tufananaje?
Si bado nikuweka wewe, nikuwe niwe kaswende. Yaani hizo vitu zote nilikufanyia walai.
Sikujua niko nayo.
Sasa nahangaika huku nje.
Sikujua niko nayo. I'm sorry kama unahangaika lakini sina otherwise.
Na sasa ile siku ulikuwa unasema ati sijui bwana sikupenda kwako, bwanake alikuwa anakushikia kisu ndio wa have sex. Ah, no, usiseme chenye imehappen. Hiyo si ilikuwa ni chocha tu unatudanganya tu. Juu sasa
Nilikuwa nasema ndo Lucy arudishe chini hasira ndio atulie juu kama singesema hivyo juu ni mtu namjua ni mtu wa hasira ya haraka, ni drama so hapa hakungekalika, so ikabidi niseme hivyo ndo at least atulie.
Kwa hivyo ulikuwa unatudanganya ati ulikuwa unashikiwa kisu.
Nilikuwa najipo kwa huyu.
Okay, sasa umesikia.
Umesikia huyu msichana ako na uongo bado. Huyu msichana ni muongo. Na mimi nitamfanyia kitu mbaya hapa walai.
Usimpige, usimpige, tunataka tu tujue kitu. Okay, yeye amekuita hapa. Okay, mimi ndo nimekuita, si yeye amekuita. Nilikuwa nataka tu kujua chenye inaendelea. Chenye wewe ananiambia kama ni ukweli ama ni uongo. Ndio alikuwa ameniambia pia ulikuwa unaenda hapo hivyo unabisha bisha mlango kwa hiyo nyumba ya bwanako unafukuzwa.
Hiyo ni ukweli, si ndio?
Ni kweli, had to.
So you still love your husband. Na ungependa at least mrudiane juu 7 months ni kidogo mazee.
Very.
Mpenzi inakuwa bado ikuwe moto na ndio hiyo amekuacha, si ndio? Mimi pia ningependa ikuwe hivyo. Bwanako afikirie mara mbili aweze kukurudia. Chenye inaendelea saa hizi, kwani bwanako ashajua kwamba ni wewe ulipeana kaswende?
Ore, yes, nilimwambia.
Ulimwambia?
Lakini sasa akanipeleka usi.
Oh.
Eh.
So yeye hakukasirikia. Oh, kwa sababu mlisha have sex na yeye.
Iya kubona.
Unasikia hadi anapelekwa hosi, mimi mwenyewe nahangaikia kwa sister yangu.
So wewe ni kama umetupwa.
It's like juu hadi nikienda kwake nikinock, huyo ndo anatoka anafunga mlango, nasikia tu anaitana huko, babe, sumbua amekuja.
Oh. Yaani sasa unaweza fanyia rafiki yako hivi surely yani. Sasa yani ni kama yeye ni kama stranger kwako. Mapenzi yani mapenzi imekufanya sasa umesahau huyu. Na si ati mapenzi ilikuwa ni yako, ilikuwa ni hiyo ni mali ya huyu. Nyumba ilikuwa ni ya huyu. Hizo vitu zenye zimepangwa, hizo vitu zenye zimepangwa kwa hiyo nyumba huyu ndo alipanga.
Rafu sijakata. Si pia mimi najua kupanga nyumba. Naweza pangua pia mimi nijipange venye mimi najua. Eh. Na mapenzi iko juu, so
Usikiangi ka kitu kita bwanangu babe, nani best friend yangu.
at first sasa sijui nitakwambiaje, juu ndio alianza kuniita baby.
Usini
So pia mimi nilikuwa na feel shy, lakini sasa hii niko used to it. Ananiita namuita, tunaenda draws.
We, sasa mtafanya tutasaidia aje? Okay, ni nini unataka kwa Lucy wewe sasa?
Mimi nilikuwa nataka tu msamaha, hata kama tutarudi tulikuwa kitambo, lakini at least nilikuwa nilimwomba msamaha, tukarudiana.
Sasa wewe
Na sitarajia hii inanipenda venye alikuwa amenipenda awali. Juu najua hiyo ni kitu yenye haiwezi fanyika, hata nienda wapi nirudi haiwezi fanyika. Lakini at least tu atoe hiyo kitu kwa roho.
ataweza toaje hiyo kitu kwa roho na umemnyang'anya bwanake? Na wewe ni rafiki yake.
Mimi sijamnyang'anya. Mimi sijamnyang'anya. Ni bwanake ndo alinichukua.
Uko sure hujamnyang'anya?
Mimi sijamnyang'anya.
Unajua kama wewe ungekataa,
Mimi nilikataa, lakini aka insist. Like, so mimi sikumnyang'anya bwanake.
Unasahau venye zile vitu zote nimekufanyia.
Ni bwanake ndo alinitaka. Siwezi sahau.
Na unaniambia pia nikuforgive. Unadhania ni it's that easy?
Ama basi nikurudishie zile vitu then unisamee.
vitu gani hizo sasa?
Not me.
Kama ni manguo hizo kunipeleka kama
Sasa unataka kusema hizo vitu zote zenye ulipewa, zenye ulisaidiwa nazo, utaweza kumrudishia? Kwani unafanya kazi?
si nitakuwa natoa stano. Na
Oh, so uko pale, so ako pale kutoanisha bwana wenyewe.
Unasikia kazi sasa yeye anataka tu he.
siko pale. So it's like sasa nataka maybe naweza nisamee before, sijui juu alinifanyia nini, alinifanyia nini.
I can see.
So mimi naweza kalisha Stano chini nimwambie hivi na hivi hivi na hivi kuhusu Lucy ndo turudiane. Nipatie pesa fulani nimrudishie vitu zake ndo maybe ndo.
Una utu msichana, wewe ni utu una ama ni nini?
Usimpige. Sasa nikuulize, hizo pesa zote
Kwani ni ngapi?
obvious tu mtu si mara ya kwanza kupeleke out, si mara ya kwanza.
Kwani ngapi? Kwani milioni?
Okay, hata kama ndio ufanye,
Ati unasema nini? Usikuwa ni milioni hizo pesa zote nilikuwa nachukua kazi nikupe.
usimpige, tulia tu, usimpige. Tunataka tu tujue maneno hapa hivi kwanza kutoka kwa Fani. Fani, wewe unasema unataka umrudishie vitu zake. Haufanyi kazi.
Kama ni impossible nirudishe ndo maybe ni antena ile trust yake back.
Trust gani mtu anaweza kupea? Wewe unaweza trust mimi? Hata mimi kama mimi siwezi kutrust tena. Uninyang'anye, tuwe mabesti, tuseme ni mimi ni besti na huyu, alafu aninyang'anye mtu wangu. Alafu sasa ati nimrudishie ama anirudishie zile vitu nilikuwa nampea ndio trust irudi. Haiwezekani.
Wewe uelewi, si mimi mwenye nilinyang'anya na bwana, ni bwana alinipenda, si mimi mwenye nilinyang'anyana.
Kwani wewe hujui kusema no?
Najua na sini, kwani nilisema mara ngapi kama asikii?
Kwani hiyo siku ulikuwa umefungwa mdomo?
Nilimwambia mara ngapi kama asikii?
Unasema unanilipa na pesa ipi hiyo? Uko kazi? Si uko kazi?
Kazi tutatafuta.
Amesema atatoanisha Stano. So it's like I wish Stano aone hii video. Ajue kwamba he ako pale kutoanishwa. Wewe upendi Stano.
Nampenda.
Upendi Stano. Ni kama hata place ulikuwa huko kwa ndoa yenye ulikuwa huko, wewe ndio ulifanya makosa ukatoa.
Mbona unanijudge na ujui previous yangu?
Nakujaje cause Chenye ina happen saizi umenyang'anya mtu
Mimi sijamnyang'anya.
bwana.
Mimi sikunyang'anya bwanako by the way. Ni bwanangu ndiye alinipenda.
So
Sasa tuseme aje hiyo ni? Tuseme hiyo ni nini sasa? So nielezea tuseme hiyo ni nini?
Sasa nataka nikwambie juu mimi sikuenda sana nikwambia oh Stano sijui nipende ama nini. Mimi sikuenda nikamwambia hivyo. Sikumwambia oh Stano nimekuja unipende.
Sasa ukimuita babe inamaanisha nini?
Juu sasa hizi ni mtu wangu, si ni bwanangu, so niko right kumuita.
Unajielewa kweli? Unajielewa?
Niko right kumuita.
Nimekwambia nimekuja just 2 months.
Utashangaa sana.
Just 2 months.
Utashangaa.
Sasa tuseme hiyo okay, umempea 2 months. Nilisha kama vile nilikuwa nimekuambia. Saizi ni 7 months wamekaa na Stano, amekaa na Lucy. Wamekosana. Wewe bado hujamaliza, sijui kama imemaliza miezi 2 ama imemaliza mwezi mmoja sijui. Je, upate mimba na Stano. Stano akutupe, alete tena mwanamke mwingine ndani. Utadu nini? Utaenda kwa nani juu hauna kazi? Huyu at least ndio amefukuzwa kwa hiyo nyumba lakini bado ako na kazi yake. Utarudi kwa madhako sasa ama utaenda wapi?
Najua ni kitu yenye haiwezi happen, hata akinipea mimi najua ni kitu haiwezi happen.
Ni kitu yenye happen.
Lakini hata kama inaweza happen, si niko na wazazi, naweza enda huko, lakini niko sure hiyo kitu haiwezi happen. Stano haiwezi nitupa.
Oh.
Okay.
Eh.
So,
Pia mimi I thought so, by the way. I thought so.
Na kwanza wewe ulioleka vizuri, wewe ulioleka.
Relax my dear. Babe, na tukaenda kwa wazazi. Ehe.
Pia sisi tuko in the same process, tunataka kwenda kwa wazazi. Eh.
No problem. Kwa wazazi mtaenda, hiyo ni kivyenu. Mimi sasa hapo sitaingilia. Lucy, wewe kitu naweza kuambia, leave this girl alone. Kama yeye anaona ameshapata mwanaume, achana naye. Juu huyo bwanako hata tuseme, acha saizi tumwambie, tuseme ni ex husband. Ukisema unataka kurudi kwake, ni unaona saizi alikufukuza, wewe unajaribu urudi kwake, unaona? Makosa hujakosa, sioni makosa yenye wewe umefanya. Hufai kuwa unaomba tena msamaha kule. Hakuna kitu unamwambia msamaha nini? Hakuna kitu makosa umekosa. Si ndio? Yeye ndiye amekosea. Yeye ndiye anafaa kuja akuombe msamaha. Wewe place uko, kama uko kwa sis, uzuri hauna mtoto. Kama uko kwa sis, unafanya kazi. Tulia pale, unaona? Tulia pale, chapa kazi yako, saidia sis vitu mbili tatu, unaona? Vitu zenye ulikuwa unanunulia huyu, hizo pesa zote kwa spend huko. Spend sasa kwa sis, sawa? Utakuja upate mwanaume mwingine mwenye atakuelewa na mtaishi vizuri. Kwanza uko mrembo, hauna mtoto, at least amekutupa kama huna mtoto ni sawa. But huyo bwana, just to watch them, eh? Watch them, yeye na huyu. Wa watch tu vizuri, wacha wafanye hizo vitu zao huko, lakini siku moja shida ikitokea watakuja ona. Wasikuje tena, wasikuje kwako ati wewe unakuja kukuambia sijui babe rudi, sijui Lucy iko hivi na hivi. Usiwahi kubalia mtu. Hii kitu isikule kichwa, si ndio?
But not that easy. Si vita, si rahisi vile tu.
Si rahisi. Najua si rahisi, kama uko unampenda, najua si rahisi ndio. Hiyo ni kweli vile unasema. But just watch them. Achana huyo jamaa. Kama unampenda, ndio ulikuwa unampenda, lakini mimi sina juu ukijikaza sana kwa ule jamaa, ataona huyu dem ananipenda sana. Bado ndio atakwambia urudi, lakini bado atakutumia tu. Ataku heartbreak tena bado. But mimi sikuforce uache Stano. Sasa wewe ndio utaenda decide, ukae ufikirie vizuri kama utazidi kumpenda ama utaachana na yeye ushughulike na maisha yako. But for now, mimi naweza ona tu focus na kazi kwanza. Jijenge. Stano achana na yeye kama amechoose huyu.
But huyu msichana tu venye naweza mwambia hakunifanyia fine.
Ni kweli hajakufanyia vizuri.
Na itamhaunt tu.
Fani unasikia? Hujafanya fiti.
Ah, hiyo ni yake.
Tunasema nini msichana?
Ni achukue venye iko sasa juu sasa mimi nitafanya. Sasa hiyo ni yake by the way.
Unajua saizi Fani anafeel vizuri. Yeye ako na mtu kwa nyumba. Amepata rahisi, but ni sawa.
Hebu jiweke kwa kiatu yangu ya msichana. Ingekuwa sasa mimi ndo nilikufanyia hivyo, ungekuwa unasikiaje sahi wewe?
Ingeuma, lakini mimi ningache tu Kama ningekuwa na wewe tu ningekuachia kiroho safi.
Aje? So niambie venye nitachana na yeye.
Hatungevurugana ama nini nini. So mtoto kwa akili yako alafu mambo ishe.
Then show me how to do that.
Wewe tu tafuta njia yenye unaweza mtoa kwa akili na mambo ishe. Alafu utuache tu kwa amani.
Hata kama nilikaa naye 7 months, ujue chenye whatever, hey, so nitamwambia aje elewe na mimi nitagonga huyu.
Nini mbaya? Ni wewe tu tuache na sasa utuache na amani. Acha pia mimi nikule kenye ulikuwa unakula ama acha pia mimi nifae vile uko. Yani tu wetu tuache tu na amani, tuache tu kabisa.
So furaha yako ni kuona sahii to me nikihangaika, wewe uko sasa pale, eh? Housewife, eh? The so called house una.
Sasa eh?
Huyu aende tu, atamuumiza.
Wewe utabidi tu umeenda tu sasa juu sasa hatuna kitu tuna solve hapa. Funny. Eh?
Nitaenda lakini sasa wewe ukae ukijua sasa mimi ndio niko pale. So acha pia mimi nienjoy na matunda mzuri.
Ona, ona, wacha, wacha, wacha. Hey. Ma, usisaidie.